Yetu, karibu mpendwa wetu, wana Kisukuru tunakupenda sana. Karibu baba yetu,
Mwakilishi kamati ya ujenzi. Tuendelee kuimba. Mwakilishi kamati ya ujenzi.
Tena karibu baba yetu, karibu wetu, wana Kisukuru tunakupenda sana.
Perfect
Tunafurahi kuwa nawe Baba, wana Kisukuru tunakupenda sana. Leo ni furaha, shangwe na nderemo, wana Kisukuru tunakupenda sana. Karibu sana Baba, baki hapa kwetu.
Wana Kisukuru tunakupenda sana.
Makofi mengi na vigelegele.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema
kila wakati.
Basi tunamkaribisha sana Baba Askofu Mhashamu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hapa leo tunapoenda kuzindua kigango kipya cha kuzaliwa kwa Bikira Maria Kisukuru. Naomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa kamati ya ujenzi, ana neno fupi kabla ya Baba Askofu kutukatia utepe na kufungua jengo hili na baadaye atalibariki. Mwakilishi wa kamati, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hii ni taarifa ya ujenzi wa kanisa la muda la kigango tarajiwa cha kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jengo hili limejengwa kwa muda mfupi ili kukidhi mahitaji ya wanakigango tarajiwa cha kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Wazo la kuweka kigango mahali hapa lilikuwa la muda mrefu kwa parokia ya Segerea, lakini tamko la Baba Askofu Mkuu la tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2000 la kuanzishwa kigango hapa Kisukuru ndilo lilolipa nguvu kamati tendaji ya parokia kufikiria mpango wa ujenzi wa kanisa la muda. Mwezi huu Desemba 2024, kamati yetu ya ujenzi ilipewa maelekezo ya kusimamia ujenzi huu wa jengo hili la muda lenye uwezo wa kuingia watu 500 kwa viti au zaidi wakitumia benchi. Ni matumaini yetu kwamba kwa miaka ya mbeleni kutakuwepo na kanisa kubwa zuri na la kudumu mahali hapa. Mhashamu Baba Askofu, gharama za ujenzi wa jengo hili mpaka sasa lilipofikia limetugharimu kiasi cha shilingi 74 milioni. Fedha zote zimetoka katika mfuko wa parokia. Tunashukuru wote waliojitoa na kujitolea kifedha, kiali na mali katika maandalizi ya na ujenzi wa jengo hili, na kipekee Mr. Clemens Karokola, msimamizi mtaalamu wa karibu wa ujenzi huu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya wanaparokia wote wa parokia Roho Mtakatifu Segerea na kipekee kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya ujenzi ambao ndio waliopewa dhamana ya kusimamia ujenzi huu, ninayo heshima kubwa sasa kukuomba ubariki jengo hili ili liweze kutumika kwa maadhimisho mbalimbali ya kiliturujia. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi na vigelegele.